Kwanza, kabla ya utoaji mikopo, mwanajamii au mwananchi anashauriwa asajili kikundi chake, na najua usajili wa kikundi wote tunaufahamu kwamba inatakiwa watu kuanzia 5 na kuendelea. Ule usajili unatakiwa uwe na katiba, barua, muhtasari, hela 15,000, lakini pia unasaidiwa na afisa maendeleo ya jamii wa kata aliyopo au afisa mtendaji wa kijiji, wale pia wanatusaidiaga. Lakini baada ya pale unakuja halmashauri kwa ajili ya usajili huo. Haitoshi usajili huo tu, hatua nyingine ambayo unatakiwa uendelee nayo ni masuala mazima ya usajili wa mikopo, yani process nzima ya upataji wa mikopo. Ile utaratibu huo unaanzia kwanza tena usajili kwa njia ya mtandao. Unatakiwa viambata vile vile ambavyo ulianzia navyo vinashughulikiwa kwenye mtandao, lakini afisa maendeleo ya jamii wa kata wetu huwa wanatoa hiyo huduma kwa kuwasaidia wanavikundi. Baada ya hapo ndo taratibu zingine za utoaji wa mikopo. Katika huu mchakato wote wa usajili na masuala mazima ya mikopo, kuna gharama ambazo zipo. Wewe kama mwanakikundi, hizo gharama zitakiwe ziwe za kwako mwenyewe. Kwanza utakiwa ufungue mwenyewe, usajili mwenyewe kwa kutumia simu yako ya janja, smartphone, lakini pia na hizo gharama ujigharamie mwenyewe. Ni kweli kuna gharama nyingi kama uandaaji wa katiba, andiko mradi na kadhalika. Hizo hatukwepi, lazima tujue kwamba ni zipo kwa namna yoyote, uwe vijijini, mjini, lazima ndio utaratibu ulivyo. Lakini baada ya hapo kuna swala zima la utoaji wa mikopo. Katika mwongozo mpya ambao wa mwaka wa fedha 25 24 25, ambao ule mwongozo umekuja na namna ya upatikanaji wa huo mikopo. Kuna ngazi za uhakiki kuhusiana na upatikanaji wa mikopo. Ngazi ya kwanza ya uhakiki, kwanza afisa maendeleo ya jamii wa kata amewekwa kama ni katibu kwenye kamati ya kata, ambapo kuna maafisa wengine ambao wapo pia kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo baada ya wanakikundi kukamilisha taratibu za mikopo, kuna hiyo ngazi ya kamati ya kata ambao wanakaa kujadili maombi ambayo mmeyapeleka. Baada ya hapo kuna ngazi nyingine ambayo kamati ya mikopo ya halmashauri wanakuja huko site na kuona shughuli zenu mnazozifanya, pia kuchukua zile taarifa na kuweza kuja kuzipeleka kwenye CMT. Kwa hiyo kamati ile inapokuja na kuchukua yale majibu au vile vikundi ambavyo maoni yametoka kwenye kamati ya kata, baadaye kupeleka kwenye CMT, nako kuna kubariki pia na kupitia mapendekezo hayo. Baada ya hapo pia kuna ngazi nyingine ambayo tunasema ngazi ya wilaya. Pia ngazi ya wilaya pia wana kazi pia ya kupitia yale mapendekezo, lakini pia kufanya uhakiki. Ndio pale bado mnakuja site tena kwa ajili ya kupitia hayo mapendekezo. Lakini tukumbuke kwamba hizo ngazi zote za uhakiki zina wataalamu, na wale wataalamu huwa wanatoa ushauri kupitia miradi yenu mbalimbali. Kama tunavyojua kuna miradi ya ufugaji kuku, kilimo, ubanguaji korosho na kadhalika, useremala na kadhalika. Ile miradi inaandikwa miradi yao ambayo imeweka. Tunafahamu kwamba kila kikundi ambacho kimeomba mikopo na inaruhusiwa kwamba inawezekana kila mwanakikundi akawa na shughuli yake au kikundi kimoja kikawa na shughuli moja, hiyo haikatazwi. Lakini inakuwa changamoto kwamba wanakikundi wameandika mradi labda wa let's say wa ubanguaji korosho, na pia tukumbuke kwamba kule kwenye kamati kuna maafisa wanaoshughulikia na hiyo shughuli au wataalamu wa hiyo shughuli, na wao wanafahamu vizuri gharama za mtu anayehitaji shughuli ya ubanguaji korosho. Pia anashauri. Changamoto iliyopo, vikundi vingi huwa maandiko yao mradi hayana uhalisia. Utakuta mtu anahitaji apewe milioni 15 kwa shughuli ya uchuuzi samaki, kitu ambacho hakiendani na uhalisia. Na ukumbuke mule ndani kuna afisa biashara. Lakini swala labda la kilimo, mtu anaomba milioni 15 kwenye shughuli ya kilimo. Ukiangalia mule humu kwenye kamati zetu kuna afisa kilimo pia huwa anatoa ushauri kwamba hizi bei anazotaja huyu za ununuzi wa mbegu mbona ni tofauti.
Tofauti